Karibuni, karibuni sana, karibuni tena. Kama you are a returning subscriber, nashukuru kwa kurudi, nashukuru sana. Kama hujawahi kusubscribe, please subscribe to my channel. My name is Miss Masao. Na siku ya leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza pretzels. Huu ni mkate mzuri sana, mlaini kama unavyoona hapo, na hauna process nyingi wala hauhitaji vitu vingi. So karibuni, karibuni sana, naomba mlike, mshare na mcomment down below na muendelee kuangalia video nzima. Mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Tutaanza kabisa na unga ambao unga huo nimeupima hapo. Unga huo ni vikombe vitatu vya unga, vikombe vya kupimia unga. Kuna vile vikombe vinaitwa measuring spoons au measuring cups, ndio hivyo. Pia tutatumia maziwa kikombe kimoja. Hayo maziwa ni lukewarm, sio ya baridi. Pia tutatumia sukari kama unavyoona hapo. Pia tutatumia amira. Amira yangu ni hiyo Surf Instant Yeast. Pia tutahitaji chumvi, nimeweka hapo kijiko kidogo. Pia tutahitaji ufuta ambao ni huo hapo. Ufuta wangu ni mweupe na mweusi umechanganywa. Pia tutahitaji siagi. Mimi nimetumia Blue Band, watu wengine wanaweza wakatumia butter kama unayo butter. Na hiyo siagi yangu ni vijiko viwili vya siagi. Pia tutahitaji yai letu moja kama mnavyoona hapo. Tutaanza kabisa kwa kutengeneza au kukoroga vitu ambavyo ni viko katika vimiminika. Kwa hiyo tutachukua maziwa yetu kikombe kimoja, tutamimina katika bakuli letu kama hivyo mnavyoona hapo. Baada ya kuweka maziwa yangu, nitachukua instant yeast, nitaweka kijiko kimoja kikubwa. Kwa kama unapima, naomba utumie kijiko kimoja kikubwa. Nitaweka instant yeast. Baada ya hapo sasa nitaweka sukari yangu ambayo ni brown sugar, vijiko vikubwa vinne. Kama hauna brown sugar unaweza ukatumia white sugar. White sugar utaweka vijiko vyako vinane mara mbili ya hiyo brown sugar. Baada ya kuweka sukari yako utakoroga sasa, utakoroga kisha vimechanganyika vizuri. Baada ya hapo sasa nitachukua bakuli langu ambalo lilikuwa lina dry ingredients ambao ni unga. Nitachukua chumvi yangu nitaweka katika unga, nitakoroga vizuri, nitachanganya vizuri. Baada ya hapo sasa nitachukua zile dry ingredients nitachanganya katika wet ingredients. Unaweza ukachukua wet ingredients ukaweka kwenye dry ingredients, ila sishauri, na shauri uchukue dry ingredients kidogo kidogo uweke kwenye wet ingredients. Nitachanganya kama hivyo, nitaanza kukoroga na mkono wangu vizuri kama na ukanda. Baada ya hapo sasa, katika sehemu yangu kukandia nitaweka unga wangu mwingi tu wa kiasi cha kutosha, alafu nitachukua ile doo langu ama ile lingano langu ambalo bado liko wet kidogo, nitaweka juu ya huo unga, nitaanza kuchanganyia na yenyewe kama nina ukanda, lakini sio kuukanda kwa nguvu, ni kama mtaona technique nitakayokuwa natumia ni kama nina uleta kwa pamoja, ninaufunga, ninakuwa na ufunga. Alafu baada ya hapo sasa nitakuja kuweka Blue Band yangu ama bata yangu. Baada ya kuweka bata yangu kama unavyoona, nitaweka katikati, afu nitakuwa ninaifunga. Nitarudia technique ile ile, nitakuwa naifunga, nitaifunga, nitaifunga na mtaona baada ya muda doo yangu au ngano yangu itakuwa iko tayari. Unga wangu donge langu likisha kuwa liko tayari, nitachukua bakuli langu Safi ambayo nilikuwa nimewekea wet ingredients, nitachukua ile ile Blue Band au butter, au hata kama una mafuta nitapaka au utapaka kwenye kichombo chako, alafu utaweka sasa lile donge lako. Na baada ya kuliweka donge lako utalifunikia. Kama una kitambaa cha jikoni kisafi utafunikia, au kama unayo cling film kama inayotumia mimi pia utatumia kuifunikia. Utaacha donge lako liumuke ndani ya nusu saa, utaweka katika sehemu ambayo ina joto joto. Baada ya nusu saa kama unavyoona donge langu hilo hapo nimeshalichukua, limeumuka mara mbili zaidi ya jinsi ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo yeast imeshakuwa activated. Nitaliweka hapo katika sehemu yangu ya kukandia kama unavyoona.
Baada ya hapo sasa nitachukua donge langu, nitachukua kisu, nitaligawanya madonge matano au nitakata matonge matano. Baada ya kugawanya sasa matonge yangu matano, nitachukua donge langu la kwanza, nitaanza kulisokota, sio kulisokota, kulisukuma na mkono kwa ili litengeneze urefu. Kwa hiyo itakuwa kama kamba kama unavyoona hapo, ili nitengeneze shape ya hiyo pretzels. Kwa hiyo nitafanya hivyo. Baada ya kuona sasa ishakuwa na urefu naotaka, nitaigeuza kama hivyo, nitaitengeneza iwe criss cross. Nitaweka criss cross, alafu nitarudisha, nitaweka hapo kama ulivyoona. Nitarudia hii procedure mara moja ili uweze kuona kitu ambacho nimekifanya. Baada ya hivyo nitaigeuza kama hivyo, kisha nitaweka kwenye tray yangu, ambayo hiyo tray niliwekea kwa juu baking paper. Kama una baking paper unaweza ukachukua tray yako ukawekea unga kidogo ili madonge yako yasishike chini. Nitarudia hiyo procedure kama unavyoona hapo. Baada ya kutengeneza sasa tayari madonge yangu matano kama unavyoyaona hayo hapo, nimeweka kwenye tray yangu kama hivyo ilivyo. Sasa nitachukua yai langu moja lile ambalo nilionyesha mara ya kwanza, nitalipiga katika kibakuli, kisha nitachukua brush yangu, nitaanza kubrush mkate wangu na hili yai. Na kazi ya hili yai ni kufanya mkate wako uwe na brown nzuri, ipate ile golden brown kwa nje. Hiyo ndo kazi specific ya hii yai. Lakini kama pia hauna yai, unaweza ukachukua hizi shape zako, pretzel zako ambazo tayari ushatengeneza. Unachukua bakuli, unaweka baking soda, unaweka na maji kidogo, unachanganya. Kisha unachukua pretzel moja moja, unaidumbukiza katika ile bakuli, unailowesha tu, alafu unarudisha kwenye tray. Unailowesha, unarudisha kwenye tray. Pia hiyo inasaidia kuleta brown katika pretzel zako. Kwa hiyo nitafanya hivi kwa kupaka mayai katika pretzel zangu zote tano. Baada ya kumaliza sasa kupaka mayai, nitachukua ule ufuta wangu, nitanyunyuzia kwenye mkate wangu. Kama una ufuta pia unaweza, ni sawa ukazibeki hivyo hivyo, au kama una sea salt unaweza ukatumia, au una pink salt unaweza ukatumia pia, unaweka. Mkate wako utakuwa mtamu tu, lakini please kama unatumia salt naomba uweke kidogo, usije ukaweka nyingi sana. Kwa hiyo nitadondoshia ufuta wangu, kisha baada ya hapo nitaweka kwenye oven kwa muda wa dakika 8 na itakuwa katika degree 180. Baada ya hapo zitakuwa tayari. Kama unavyoona pretzel zangu zimetoka, ni nzuri sana, zina ladha nzuri, zimeiva, zimelainika. Unaweza ukanywa chai, unaweza ukanywa juice, chochote unachotaka. Ni nzuri sana, hata watoto wanazipenda. Please subscribe kama hujasubscribe.
Like, comment down below, jaribu hii recipe uniambie imetokaje, umeipenda au imekuwaje. Let me know recipes nyingine ambazo unataka muone katika hii page, YouTube page yangu. Karibuni sana, nawapenda sana. Please follow me on Instagram @nikkipollo. Nitaweka link katika description down below. Asanteni sana.